DJ ALLYB ameweza naye kutumia ukurasa wake wa Instagram kuandika juu ya kilichotokea tarehe 29 mwezi wa 10 2025 katika uchaguzi mkuu, ambako kulikuwa na maandamano yaliyosababisha vifo kwa watu wengi waliokuwa wakiandamana na ambao walikuwa hawaandamani. DJ ALLYB ameungana na wasanii pamoja na mastaa ambao wametoa pole, ambao wametia neno pia kuhusiana na hicho kilichotokea tarehe 29, 30, tarehe 1 hapo tarehe 2. DJ ALLYB anasema, iwe nimekupigia simu, iwe sijakupigia simu, wewe bado utabaki kuwa familia yangu. Pia iwe hujanipigia simu wala kunijulia hali, wewe bado utabaki kuwa familia yangu. Na kama unapima upendo kwa kupigiwa simu na mtu fulani ndio useme ni familia yako, kwenye mabano rafiki, basi hata wale waliokufa haupaswi kuwaonea huruma, maana wamekufa wakijua hakuna wewe, bali wamejua kuna mtu kama wewe. Cha muhimu kilichobaki sasa ni kuwaombea ndugu zetu, roho zao zipunguziwe adhabu ya kabri. Hayo mambo yasijui waliokupigia simu na kukutumia meseji kukujulia hali ndio familia yako, hayana muda, kwamba hayana muda kwa sasa, kwa sababu sisi sote ni ndugu na ndio maana tumeamua kutoka. Akaweka emoji ya ngumi juu, alafu emoji ya upendo. Huo ni ujumbe ambao kaweza kuandika DJ ALLYB juu ya wale watu ambao wana anzisha hizi mada za kwamba wale wote waliokuwa wakinipigia simu ndo familia, mara kwenye kipindi hiki kigumu waliokuwa wakikupigia simu ndo ndugu zako. Anasema hayo mambo yote hayana muda kwa sasa, kilichobaki ni kuwaombea ndugu zetu wapunguziwe adhabu ya kabri. Hayo mambo yasijui wamekupigia simu, kukutumia meseji na kukujulia hali ndio familia yako, hayana muda kwa sasa, kwa sababu sisi sote ni ndugu na ndio maana tumeamua kutoka.